Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu? Hope you good, I'm also fine. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au unayafahamu kwa kiasi. Basi kazi yetu ni kusogezea karibu habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Aha, leo bana nimekusogezea story kuhusiana na Zarina Hassan, kwa jina maarufu ni Zari the Boss Lady. Najua wengi mtaanza kujiuliza kwamba Zari, kwa nini Zari tena anazungumziwa kila wakati, au Zari amekuja na nini leo? Na mwisho ni kwamba Zari bana, kuna tetesi zinasikika sikika kwamba anatarajia kufukuzwa kwenye nyumba ya Diamond alokuwa akiishi na watoto wake, yani ambayo anaishi na watoto wake huko South Africa. Sasa ukitaka kufahamu imekuwaje, yani hadi tetesi hizi zinavuma, je, mashabiki wamepanda juu tena au kuna kitu gani kinaendelea hapa nyuma ya pazia? Basi nakusihi ukae nami mwanzo mwisho ili nipate kukujuza, unajua. Na ikiwa hivi sasa jina la Zari limekuwa jina maarufu sana katika masikio ya Watanzania, unajua Afrika Mashariki na kwingineko, I mean, hasa baada ya mwanadada huyo mfanyabiashara mwanamuziki wa Uganda hakuwa na urafiki na mwanamuziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kwa jina la usanii kama Diamond Platnumz. Na kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook, Instagram na hata WhatsApp lazima utakutana na jina la Zari kuunganishwa na Diamond na wengine wengine tu. Na uhusiano kati ya Zari na Diamond ulizua gumzo kila eneo Tanzania na Afrika Mashariki, kuwa kifananishwa na mastaa wa nje kama vile Kanye West na Kim Kardashian kwa namna walivyokuwa wakifuatana wakati wote, huku Diamond akionyesha sana kila aina ya mbwembwe za kumjali mrembo huyo kutoka Kampala, Uganda. Lakini bana, kutokana na vitabia tabia vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo alivyokuwa akivionyesha Diamond na kwa kutoka na wanawake wengine au na wanawake wengi, au kwa lugha nyingine, kwa lugha nyepesi ni kuchepuka. Na zaidi ni pale Diamond alipokiri kwamba amezaa na Hamisa Mobetto. So Zari akashindwa kuvumilia, akaika wazi mitandaoni kwamba ameachana na Diamond kwa sababu fulani fulani. Ilikuwa ni jambo zito kidogo kwa amini, because ilikuwa ni couple iliyokubalika sana enzi zile, yani right now watu wengi wanawishi Diamond aje kurudiana na Zari, yani kulikuwa wanawake anaowapata kwa kipindi hiki. So baada ya hayo kutokea, Zari kabidi arudi South Africa na watoto wake wawili, yani Tiffah na Nillan. Sasa kumbe uko South alipokuwa amfikia au anapoishi hadi sasa, inasemekana kwamba ni nyumba ya Diamond ambayo alinunua kipindi kile wako kwenye mahusiano moto moto yani. Na nakumbuka ilikuwa ni siku ya birthday ya Zari, unajua. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond aliposti bonge moja la mjengo lililoko South Africa na kumpongeza kipenzi chake huyo Mama Tiffah kwa siku yake ya kuzaliwa. Ilikuwa ni Septemba 23 mwaka 2016 na alifanyia kama surprise I mean. Then kwa chini akashusha caption moja matata sana, caption ya ajabu kwa kuandika maneno haya hapa. Kuna maneno fulani aliandika kwenye hiyo caption Diamond. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Aliandika kwamba wanakazana kujisifu matajiri ilhali watoto zao wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Halafu leo yale yale yule yule wanayemtukana kutwa kwenye mitandao kwa maskini kajawa na shida, kanunua nyumba kule kule kwao ili watoto wao waishi maisha bora kama wanayoyatamani. Heri ya siku ya kuzaliwa Mama T wangu, nakupenda sana, unalifahamu hilo. Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu? Hope you good, I'm also fine. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au unayafahamu kwa kiasi. Basi kazi yetu ni kusogezea karibu habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Aha, leo bana nimekusogezea story kuhusiana na Zarina Hassan, kwa jina maarufu ni Zari the Boss Lady. Najua wengi mtaanza kujiuliza kwamba Zari, kwa nini Zari tena anazungumziwa kila wakati, au Zari amekuja na nini leo?
Na mwisho ni kwamba Zari bana, kuna tetesi zinasikika sikika kwamba anatarajia kufukuzwa kwenye nyumba ya Diamond alokuwa akiishi na watoto wake, yani ambayo anaishi na watoto wake huko South Africa. Sasa ukitaka kufahamu imekuwaje, yani hadi tetesi hizi zinavuma, je, mashabiki wamepanda juu tena au kuna kitu gani kinaendelea hapa nyuma ya pazia? Basi nakusihi ukae nami mwanzo mwisho ili nipate kukujuza, unajua. Na ikiwa hivi sasa jina la Zari limekuwa jina maarufu sana katika masikio ya Watanzania, unajua, Afrika Mashariki na kwingineko, I mean, hasa baada ya mwanadada huyo mfanyabiashara mwanamuziki wa Uganda hakuwa na urafiki na mwanamuziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kwa jina la usanii kama Diamond Platnumz. Na kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook, Instagram na hata WhatsApp lazima utakutana na jina la Zari ikiunganishwa na Diamond na wengine wengine tu. Na uhusiano kati ya Zari na Diamond ulizua gumzo kila eneo Tanzania na Afrika Mashariki, huku wakifananishwa na mastaa wa nje kama vile Kanye West na Kim Kardashian kwa namna walivyokuwa wakifuatana wakati wote, huku Diamond akionyesha sana kila aina ya mbwembwe za kumjali mrembo huyo kutoka Kampala, Uganda. Lakini bana, kutokana na vitabia tabia vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo alivyokuwa akivionyesha Diamond na kwa kutoka na wanawake wengine au na wanawake wengi, au kwa lugha nyingine, kwa lugha nyepesi ni kuchepuka. Na zaidi ni pale Diamond alipokiri kwamba amezaa na Hamisa Mobetto. So Zari akashindwa kuvumilia, akaeka wazi mitandaoni kwamba ameachana na Diamond kwa sababu fulani fulani. Ilikuwa ni jambo zito kidogo kwa amini, because ilikuwa ni couple iliyokubalika sana enzi zile, yani right now watu wengi wanawish Diamond aje kurudiana na Zari, yani kuliko wanawake anaowapata kwa kipindi hiki. So baada ya hayo kutokea, Zari ikabidi arudi South Africa na watoto wake wawili, yani Tiffah na Nillan. Sasa kumbe uko South alipokuwa amefikia au anapoishi hadi sasa, inasemekana kwamba ni nyumba ya Diamond ambayo alinunua kipindi kile wako kwenye mahusiano moto moto yani. Na nakumbuka ilikuwa ni siku ya birthday ya Zari, unajua. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliposti bonge moja la mjengo lililoko South Africa na kumpongeza kipenzi chake huyo Mama Tiffah kwa siku yake ya kuzaliwa. Ilikuwa ni Septemba 23 mwaka 2016, na alifanyia kama surprise I mean. Then kwa chini akashusha caption moja matata sana, caption ya ajabu kwa kuandika maneno haya hapa. Kuna maneno fulani aliandika kwenye hiyo caption Diamond. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Aliandika kwamba wanakazana kujisifu matajiri ilhali watoto zao wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Halafu leo yale yale yule yule wanayemtukana kutwa kwenye mitandao kwa maskini kajawa na shida, kanunua nyumba kule kule kwao ili watoto wao waishi maisha bora kama wanayoyatamani. Heri ya siku ya kuzaliwa Mama T wangu, nakupenda sana, unalifahamu hilo. Natumaini umeipenda nyumba yetu hii mpya South Africa. Nasubiri kwa hamu kusherehekea nawe siku yako hii kubwa kesho Zanzibar. Akamalizia hivyo kwa caption hiyo hapo na kusema kwamba amenunua nyumba kwa ajili ya watoto waishi maisha mazuri. Unajua, nilikuwa nakurudisha nyuma kidogo ili uelewe kwamba yani ili uelewe mambo yalikuwaje ukilinganisha na hizi tetesi zinazosikika sasa. Iko hivi. Mara tu baada ya penzi lao kuisha, mashabiki wa Diamond wakaanza kuja juu na kuanza kusema kwamba Zari itabidi atoke kwenye nyumba ya Diamond ambayo ipo huko South Main. Na maneno hayo bana yalimwingia sana Zari, na baadaye Zari akaamua kuposti baadhi ya picha za nyumba zake za Uganda na South Africa kuonyesha kuwa hategemei nyumba ya Diamond kama watu wanavyohisi. Unajua bana, tajiri huwa hapishani kwa maneno, ni vitendo tu, yani ni matendo tu, na ndivyo alivyofanya Zari. Watu wameongea kwa maneno kwamba Zari atoke sijui na nini, lakini yeye kwa kuonyesha kwamba ni ana pesa na ni zaidi ya hizo nyumba, basi akaposti nyumba zake. Unajua kwamba hata kama akitoka pale basi ana sehemu nyingine za kuishi, unajua, na hategemei cha mtu. Aha, lakini na ndivyo alivyofanya Zari. Lakini baadaye stori za Zari kufukuzwa zikaishia, na hivi karibuni Zari alimtangaza mpenzi wake mpya kwenye social media, alipost picha mbalimbali zikionyesha wapo katika mapozi ya mahaba. Sasa baada ya tu ya hizo picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Diamond wakaja juu tena na kuanza kuandika comment nzito kwa Zari, hakumshauri kwamba ile nyumba ni mali ya Diamond na haipendezi kuingiza mwanaume mwingine mule ndani, ukizingatia anaishi na watoto wa Diamond mule mule. Na inasemekana Zari na mpenzi wake mpya wanaonekana mara nyingi sana nyumbani hapo South Africa. Hivyo mashabiki wanataka afukuzwe pale aende kwenye nyumba zake hizo nyingine huko South Africa na Uganda, unajua kama alivyozionyesha. Ni kweli bana, kuleta mwanaume kwenye nyumba ya mwenzio sio vizuri, lakini huwezi jua maelewano yao ni nini yani.
Zari na Mondi walikubaliana vipi kuhusu hiyo nyumba? Kwa kipindi kile cha kuachana Zari kuna maneno aliandika. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kwenye nyumba ile kuna maneno fulani hivi aliandika Zari, nakumbuka.